Na Mzaramo, mchezo wenu umemalizika dhidi ya Dodoma Jiji na mmeweza kupata mabao 2-0 katika mchezo wa leo kama mshindi vile, alafu mnashinda mwisho wa siku.
Ndo kawaida. Sasa hivi sisi mpira wetu tunacheza kwa ufundi. Ina maana kila atakayetambuka sasa hivi hakuna ushindi wa goli moja kama wenzetu. Si kila atakayetambuka kuanzia 2 kwenda mbele. Na itafikia hatua 2 tutakuwa tuzitaki, tunataka kuanzia 4 kwenda mbele. Tuko nyuma sana kimagoli. Kwa hiyo kila ataingia hatutakuwa tena na magoli moja sijui moja ya kubahatisha, hakuna. Tunamfunga mtu kwa vile atavyokuja. Dodoma Jiji leo amekuja na heshima, ameheshimu, amebaki nyuma sana. Tumecheza, tumemtafuta tafuta, tumemkosa kipindi cha kwanza, lakini tukasema sasa twende tukamfunge. Tukaja kipindi cha pili tukamfunga.
Ndio, katika michezo yenu watu wanalalamika bwana, mashabiki wenzenu wanasema bwana, Simba imekuwa inapata penalty nyingi kuanzia kimataifa, kuanzia ndani. Maana mkienda kimataifa mnapata, mkija ndani mnapata. Unadhani ni kwa nini Simba anapata penalty nyingi wewe kwa namna ambavyo unatizama?
Labda tuambie tu wakae wajue, wakae wajue. Simba sio saizi yao. Kwa sababu gani sio saizi yao? Simba, winga za Simba zote nzuri. Unakaa leo unamwangalia Sakho, unakaa unamwangalia Banda, unakaa unamwangalia mchezaji mwingine yoyote, unamwangalia Rari, unamwangalia, yani kila mtu utakayomgusa ni mtu ambaye anaweza kuchoronga wachezaji wawili mpaka watatu huku akiingia kwenye 18. Kwa hiyo upataji wa penati kwenye timu hiyo ni kawaida, kwa sababu haya kama wanasema mpaka uko nje, je, na marefa wa nje tunawaonga? Ina maana hakuna hicho. Simba ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Ukikaa ukiwafananisha, yani hata ukimwangalia mchezaji wetu Kinda Gibson Mwinuke, ukiwaangalia winga za Yanga zote hamna mchezaji anayemuweza yule dogo. Kwa hiyo Simba ina wachezaji wazuri na wanaojua kuitafuta 18. Leo hii unakaa wanasema Mayele wanampa ng'ombe. Sasa unadhania Sakho apewe nini? Si angepewa ngamia?
Sakho angepewa nini?
Si angepewa hata ngamia kama wao wanampa ng'ombe asionekana.
Maana sasa anakuwa anafunga.
Ng'ombe amepewa kweli, tumeona wamesema kapewa ng'ombe. Na nyie mmeona, mmetuambia kapewa ng'ombe. Ng'ombe hamjamuonyesha yuko wapi. Kwa hiyo hii ndio tunasemaga kwamba wanajipumbaza wenyewe.
Kwa maana kama wameuziwa mbuzi kwenye gunia unataka kusema.
Wameuziwa mbuzi kwenye gunia. Alafu sisi wana Simba hatushangai. Tukikaa tukiangalia misimu hii yote minne, unaona ufungaji bora tunakamata sisi, sijui mchezaji bora sisi, sijui kipa bora sisi. Kwa hiyo wao wanaona kama wanasogelea kunusa wanavyoona wao, lakini sisi tunawaambia ligi bado. Wanaona wanazogea ndo vile, mara huyu nampa mke wangu. Jana umeona mshabiki mmoja kasema nampa mke wangu, lakini kamleta pale amkabidhi. Imekuwa kimvuli kama ng'ombe. Ndio maana hata msemaji wao kasema kwamba tunaweza tukamuonyesha siku yao ya media, sijui media day, wakamuonyesha kwa mashabiki awe kwenye sahani au awe mzima.
Media day.
Kwenye sahani ng'ombe wawili wanakaaje kwenye sahani?
Ndio, Mzaramo, mtaani watu wanajiuliza nani atamfunga Yanga kengele, kwa maana azuiliki na akiwa amewaacha pointi takriban kama 5 hivi.
Hapo ndo utaona kwamba wallahi mimi nakwambia baada ya mechi 5 zijazo Utopolo akiwa moja anakutana na Simba, Utopolo akishinda zote, mimi nitakuwa wa kwanza kusilimu kwamba Utopolo bingwa. Ana mechi 5 zijazo, ana mechi na KMC, ana mechi na Namungo, ana mechi na Azam, ana mechi na Simba 5. Akishinda hizo zote ikiwemo na Simba, basi mimi nitasema kabisa Yanga bingwa.
Kwa hiyo nyinyi mtamzuia bila wasiwasi wowote.
Kwa hiyo hiyo wala hatuna, sio sisi na wengine watamzuia. Uko wapi? Si ndio maana nakwambia kikosi chao kimekuwa kaukankuvae. Hicho hicho ukifua asubuhi unaanua jioni, kesho asubuhi unavaa tena. Ndio maana unaona wachezaji wengi wanakwenda kwenye ukisema hawapendezi kwa sababu si unawaona wanatoka Chiba.
Lakini si wanapendeza? Kauka nkuvaa lakini wanapendeza.
Jana si umeona Mayele, Aucho yuko wapi? Kilema. Dijuma yuko wapi? Kaumia. Sijui Saido yuko wapi?
Mwanao Juma Shabani.
Kaumia. Ina maana kauka nikuvae, yani ndio wanakitegemea hicho hicho kila siku. Sasa wachezaji wanachoka, umeona? Kwa hiyo wanapokuja sasa hivi sasa wanakuja kivingine, ndipo wanapokuja kupotea. Na waombe dua sana wachezaji wao wao sipopona, waje hapa kwa Mkapa, waje kama hivyo wanavyokuja mbengele mbengele. Haki ya Mungu wanaweza tukarudisha sifa.
Gobari au muogopi Gobari?
Nani Kibichwa Gobari ana nini? Kibichwa Gobari si wa kawaida tu, atishi afanye nini? Si umeona beki za Simba zilivyo? Simba tuna kikosi kipana, ndio maana leo unaona Enonga leo hukumuona, ukamuona Wawa amezima na Unyango, lakini umeona clean sheet, hakuna aliyofunga. Umeona ile iliyowita Enonga alikuwepo, hujamuona labda Wawa au Unyango.
Ndio hivyo tunakaa, unaangalia winga leo Sakho tusubiri, unaona kaanza Banda labda kaanza na mwingine. Ndio Simba tunabadilisha badilisha. Ujio sasa hivi umeuona wa Tadeo, Tadeo kashapona, Kibu kashapona, mashabiki wote wanatamani kuona sisi wanaumia.
Kwa hiyo na nyinyi mmepona, maana mlikuwa mnaumwa na bila shaka.
Wachezaji walikuwa wamepata injury mwanzo kwa sababu tumecheza viwanja vya mikoani na timu tunazocheza nao wanakuwa wanafuata maagizo kwamba wakiingia watimbe timbe tu. Kama unavyoona mechi ya Dodoma nadhani tulitoa sabu za lazima tatu, nakumbuka Dodoma za lazima, yani wachezaji wanaumia wanatakiwa watolewe uingize wengine tatu. Sasa ukiwa vile nani, lakini sasa hivi tunasema wale tuliokutana nao mwanzo, deni la sasa hivi, yani deni la mbulu atalipa kenge na atalipa hali ya kuwa analia kila tutakayokamata kuanzia mbili kwenda mbele. Kwa hiyo wote tuliocheza nao wajipange. Tunavokuja Simba sio tena ya goli moja. Simba tunayokwenda kuanzia goli mbili kwenda mbele, na tutafika mbele tutataka tatu kwenda mbele, mpaka tutahakikisha Simba kwenye magoli utopolo anakuwa nusu, sisi tunakuwa kitu kizima. Ina maana kama Simba ana goli 10 basi yeye awe na 5. Huu ndo mfano wao.
Maana yake hapo unaposema hapo mbele, maana yake mbele ujue mna mtani wenu Yanga, maana yake naye atakula nyingi.
Mbeleni mbeleni lazima si nimekwambia
Hamna ngapi?
akija ovyo lazima atakoga 6. Akija ovyo na wale wengine ndio hivyo washananiu wamevunjika miguu, wagonjwa.
Kaja vizuri.
Wakija ovyo kwa sababu ndio ipo hapa jirani, waombe dua wapone, wawatibie wapone. Wakija ovyo amna, kwa sababu Simba huyu unajua kashajeruhiwa. Ukifanya mchezo kila atakayekuja tutawamaliza. Umeona? Kwa hiyo wakija ovyo basi amna 6, kwa sababu tunayataka magoli mengi. Sasa kila atakayekuja sasa hivi atakupigwa vizuri kabisa, aje kwa adabu. Hizi penati unazoona zitatokea sana kwa sababu kila mchezaji ana hali ya kuchukua mabeki wa kulia, mabeki ya kushoto kuingia ndani kwenye 18. Kama umeona leo Dodoma alianza Banda. Banda alikuwa anamtembeza yule kila wakati. Kocha wa Dodoma akasema hapana, yule kashachoka mtoe, akamuingiza mpya. Mpya akachukuliwa na Lali, alidondoka kama ana kifafa, kama waliodondoka wajuzi wakati Chama anataka kufunga. Alidondoka wa kwanza, akadondoka wa pili, akafunga. Hii ndio Simba. Ndio maana unaona leo mashabiki wote wanasema tunacheza tena lini? Yaani wanatamani kesho kutwa tena iwe mechi au kesho, kwa sababu wana enjoy, tofauti na wenzetu wanacheza jana, wamecheza huku watu wameshika mashavu wanasubiria mpira kuisha. Si leo unaona kabisa Aishi Manula nani Ubeno Kakolanya kabaki na mpira kidogo, bado dakika moja watu wanagomba busha mpira twende. Wao wamekuwa wanadondoka wao, mpira uishe. Sasa hii ndio Simba bwana, tunachotikitaka sasa hivi. Mashabiki wote na wachezaji wetu wanatupa burudani. Burudani ndio hiyo.